Jeni, hatuna wazee. Sisi mchezaji mzee ni Mzamiru Yassin na miaka yake 28.
Waliobaki
Wote ni under 20. Charles Ahoua ana miaka 19. Yule Valente Noma, sio Valentino, ni Valente Noma, na anafanya noma kweli kweli, anafanya balaa zito.
Nouma.
Nimesahau na pikipiki yangu nimepaki. Si aibiwi kwa kule, aibiwi.
Umebaki kwa hapa usalama mwingi.
Sawa mwingi. Sije kwa nyuma mwiko wamepita nao wamechanganikiwa.
Uwanja kina chukuchuku.
Na sisi ndo mpangaji mzoefu.
Naumwa.
Na chukuchuku ana enjoy kwa sababu tunamlipa kodi kwa wakati. Azam kule wametimuliwa, sio kama wameondoka, wametimuliwa. Hawalipi kodi. Mama yangu mwanamke nakwambia.
Wanasema walikuwa wananyanyasika sana.
Na nini? Kukimbia uwanja sio solution.
Wamewafuata huko.
Kukimbia uwanja sio solution, Jeni.
Waliwamisi wamesema
Jeni, kukimbia uwanja sio. Wewe fanya usajili wa wachezaji wako. Wewe wachezaji, mtu Aziz Ki sasa hivi amekuwa Aziza. Mtu alichobakisha Aziz Ki ni kukunja bukta tu. Hana kitu alichobakisha.
kwamba kaisha kiasi hicho.
Yule chama kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba hawamtendei haki. Unajua kawaida ya wastaafu wanatakiwa kuja kufanya usafi, maana ndio kazi yao kwenye uwanja huu ni kufanya usafi na kuachia sisi tuweze kupata matokeo. Walichokifanya juzi juzi nafikiri, yes, kilikuwa ni kitu sahihi, kwa sababu hata kwenye sherehe zetu za mtaani mtaani kuna hii kitu kinaitwa fagia uwanja, alafu sherehe ndio inakuja baadaye. Ndio ambacho kimetokea leo, wala sio kitu ambacho ni cha ajabu sana Simba kumfunga Yanga. Ni ajabu Yanga kumfunga Simba, ndio inakuwa big story. Sijui unanielewa, hususan kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tunaendelea pale ambapo tumeishia, kwa sababu dhamira yetu ni kubwa ndani ya msimu huu, lakini naendelea kupata amsha amsha, naendelea kupata moyo hususan kwenye soka la wanawake Tanzania. Limekuwa ni soka fulani hivi ambalo linachukuliwa poa, lakini leo watu wamejaa. Of course ni halina kiingilio, lakini watu wameonyesha ni kwa namna gani wameitika. Na sisi watu wa Simba ndio watu wa football kwenye nchi hii, ndio watu ambao hatutumii dunga dunga, hatutumii kitu chochote, tunakuja uwanjani kwa ajili ya kusupport timu yetu. Na sisi ndio tumewafundisha watu wa Yanga kusupport timu zao, sio? Unanielewa vizuri? Walikuwa hawana huo utaratibu, hususan kwenye timu yao wanawake walikuwa wameitelekeza, lakini sisi tumeonyesha kwamba hii pia ni timu inatakiwa isapotiwe kama ambavyo tunasapoti mechi za wanaume. Kwa hiyo sisi ndio timu ambayo pia tunaweza tukasafiri, ndio mashabiki ambao tunaweza tukasafiri na Simba Queen mkoani kwenda kuisapoti. Mwaka jana Simba ilienda Mwanza kutangaza ubingwa, tulienda nayo, tulienda kuisapoti, na hiyo ndio maana ya nguvu moja. Baby Mary ananipigia. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo binafsi naendelea kufarijika, naendelea kuona yes, soka letu la wanawake pia linaendelea kupata kipaumbele, watu namna ambavyo wanaendelea kusapoti. Mpira ni ajira bro. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa nacheza mpira, usinione hivi. Nilikuwa winga moja teleza. Unacheka? Naongea ukweli kaka. Ila nimeacha kwa sababu pia wazazi wetu walikuwa wanaamini kucheza mpira ni uhuni. Lakini tunaona wachezaji mbalimbali wakina Aisha Masaka, wakina nani Feti, yes, Fatuma Isa, tunaona wakina Opa Clement, tunaona wakina Clara Luvanga wapo nchi za nje kuwakilisha taifa na kupambania vipaji vyao. Hata huu ni mchezo, hizi ni timu wanastahili kusapotiwa kama ambavyo tunasapoti kwenye upande wa wanaume. Kwa hiyo tumeondoka hapa tukiwa na furaha. Kipigo tulichowapiga si kipigo sio kaniua kwa. Sio kipigo cha kubahatisha, ni kawaida. Wao ni mateja kama mateja wengine mbele ya Simba Queens. Yes, na Simba ndio giant. Simba Queens ndio giant wa mpira wa wanawake.